Nikukaribishe tena jioni ya leo, hiyo ni siku ya Ijumaa. Mungu ametupa neema ya kuwa na ibada ya ushirika mtakatifu katika Ijumaa hii ya leo. Kwa hiyo nikualike na kukaribisha tena kwa ajili ya ibada hii takatifu ya ushirika mtakatifu au sakramenti takatifu. Tunaendelea na ujumbe wetu na somo letu linalosema kufunua yaliyofichwa. Andiko la msingi ni kitabu cha Injili ya Luka ile sura ya 12 na ule mstari wa 2 na ule wa 3. Injili ya Luka mtakatifu ile sura ya 12 ule mstari wa 2 na wa 3. Maneno ya Mungu yanasema, lakini hakuna neno lililostirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana. Basi yoyote myasemayo gizani yatasikiwa mwangani, na mliyoyanena sikioni mwa mtu katika vyumba vya ndani yatahubiriwa juu ya dari. Yatahubiriwa juu ya dari. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona kwamba Mungu ni Mungu anayefunua yale yaliyofichwa. Mungu anayafunua ili apate kuwa wazi. Yale ambayo hayaonekani katika damu na nyama, Mungu anayafanya yawe wazi katika damu na nyama. Hiyo ndiyo sifa ya Mungu. Sasa tuliangalia mambo mengi kidogo ambayo tukirudi huko tatuchukulia muda, lakini nizungumze machache katika hayo, alafu tutafakari jambo jipya tena au mambo mapya tena leo. Tulisema kwamba kuona rohoni kuna uhusiano mkubwa na kufunua vitu. Ni rahisi sana mtu anayeona rohoni kuyafunua mambo yaliyo rohoni, kwa sababu mengi yamefichwa. Aliye na uwezo wa kuona rohoni, huyo ndiye aliye na nafasi kubwa ya kuyafunua mambo yaliyojificha yapate kuwa hadharani. Kwa hiyo jambo kubwa ni kuomba kwa Mungu kwamba Mungu ayafungue macho yako ya rohoni upate kuona yale yaliyo sirini au mafichoni. Tukaona hatari ya kutokuona rohoni jinsi ilivyo kubwa, lakini tukaona maadui walio mafichoni. Sifa kubwa ya adui ni kukaa mafichoni. Sifa kubwa ya adui ni kujificha. Inawezekana kuna maadui ambao unawajua tayari, lakini idadi ya maadui unaowajua ni ndogo sana ikilinganishwa na idadi ya maadui usiowajua au kuwatambua. Kweli unaowajua wengine ni maadui, wengine sio, ni mashaka ya moyo wako tu. Kwa nini? Kwa sababu maadui wengi wana kawaida ya kujificha. Sasa ni lazima uwe na macho ya rohoni kujua ya kwamba huyu ni adui. Ni lazima uombe ili kwamba yeye ambaye amejifanya kwamba sio adui, ule uadui upate kudhihirika. Lakini tukaona yale mambo ambayo maadui wanayafanya wakiwa mafichoni. Yako mambo, ndio maana wamechagua kukaa gizani, wamechagua kukaa mafichoni. Yako mambo ambayo maadui wanayafanya wakiwa mafichoni, tukayaona. Hawakai mafichoni ili mradi, ziko sababu za wao kukaa mafichoni. Sasa tunaangalia juu ya namna ya kuwafunua au kuwafichua hao maadui waliojificha. Hilo ndilo jambo ambalo tupo. Hilo ndilo jambo ambalo tupo. Tunaangalia juu ya namna Kuwafunua wale maadui waliojificha. Na tuko kwenye jambo la kwanza nalosema, simama na neno la Mungu lenye ahadi juu yako. Kusimama na neno la Mungu lenye ahadi juu yako. Mahali hapo kuna mambo matatu makubwa ya muhimu ambayo hutakiwi kuyasahau. Jambo la kwanza, kuliamini neno la Mungu. Imani juu ya neno la Mungu inafanya neno la Mungu liwe halisi. Imani juu ya neno la Mungu inafanya neno la Mungu liwe halisi. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, liishi neno la Mungu. Kuliishi neno la Mungu ni kufanya sawasawa na neno la Mungu linavyotaka ufanye. Kuliishi neno la Mungu ni kutenda sawasawa na neno la Mungu linavyotaka utende. Jambo la tatu, kukiri neno la Mungu. Kukiri neno la Mungu ni kusema kile ambacho unakiamini juu ya neno la Mungu. Ni kusema juu ya kile unachokiamini katika neno la Mungu. Kukiri neno la Mungu. Unaweza kusema upatayo. Yule mwanamke akasema, nikigusa pindo la vazi lake tu nitapona. Yule mwanamke alipogusa akapokea uponyaji. Maana alisema nikigusa pindo la vazi lake tu nitapona. Yule mwanamke akapokea uponyaji. Unaweza kupata kile unachosema. Sasa tulianza kuangalia kukiri neno la Mungu kama sehemu mojawapo ya kuwafunua maadui na kufunua yale yaliyojificha. Kiaje? Tukaona kwamba neno la Mungu ni Mungu. Neno la Mungu ndilo lililofanya vitu vyote viwepo. Kwa hiyo vinavyoonekana na visivyoonekana vinaliitikia neno la Mungu. Turudie tena. Neno la Mungu ndilo lililofanya vitu vyote viwepo. Vinavyoonekana na visivyoonekana vinalitii neno la Mungu. Maana neno la Mungu linaitikiwa na vitu vinavyoonekana na vitu visivyoonekana. Kwa hiyo neno la Mungu linapopita, vinavyoonekana vinalitii. Kama neno linataka vitoke, vinaondoka. Kama neno linataka vije, vinakuja. Ni neno la Mungu ndilo ambalo lina mamlaka dhidi ya vitu vyote, vile vinavyoonekana na vile visivyoonekana. Tukaona sifa ya neno. Neno ni moto. Neno ni moto. Na tukaona kwamba si moto tu wa kawaida, ni moto lao. Maana linapoenda linapita kama moto, linachoma, linaunguza, linateketeza. Tafsiri yake nini? Wale waliojivika mavazi ya kondoo lakini ni mbwa mwitu, moto unapopita ile ngozi ya kondoo iliyo juu yao inalangwa na moto, sura yao ya mbwa mwitu inaonekana. Wale ambao wamejifanya na wao kana kwamba ni kuni, lakini kumbe nyoka. Wale ambao wamejifanya na wao ni sehemu ya mzigo wa kuni, lakini kumbe ni nyoka. Moto ukiingia unaona nyoka anatoka. Tukasema katika kuomba kwetu, kwa sababu tulikuwa tunaongozwa katika kuomba kwamba tupa moto wa Mungu mafichoni waliko maadui. Moto wa Mungu ni neno la Mungu. Tuliona mifano kadha wa kadha na vielelezo kadha wa kadha, lakini kubwa, jijaze moto wa Roho Mtakatifu, jijaze moto wa Mungu ili we mwenyewe uwe wa moto. Jijaze moto wa Mungu, jaa neno la Mungu. Lakini ili neno la Mungu liwe moto, liamini, liamini, liishi, likiri. Jaa moto wa Roho Mtakatifu ndani yako. Nashukuru Mungu kwamba tukapata na ushuhuda jana, hiyo jana jioni, kwamba Jaa moto, mtu anakukimbia. Ukijaa moto, mtu anakuogopa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Saidia kumwambia jirani yako, jaa moto. Mwambie tena, jaa moto. Okay, nataka nikupe sifa za neno kama mbili tatu, alafu tusogee hatua moja mbele kidogo. Nikupe sifa za neno. Tuliona neno la Mungu kama moto, lakini nikupe kama mbili tatu, niseme jambo moja la msingi, tukashiriki sakramenti yetu. Neno la Mungu ni nyundo, kwa wale wanaoandika. Neno la Mungu ni nyundo. Neno la Mungu ni nyundo. Kitabu cha Yeremia sura ya 23 mstari wa 29. Neno la Mungu ni nyundo. Neno la Mungu ni nyundo. Kitabu cha Yeremia 23:29. Je, neno langu si kama moto, asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande? Nizungumze sifa ya adui. Sifa ya adui ni kukaa ngomeni, ili usimuone anakaa kwenye ngome. Kama tulivyo kawaida kukaa mafichoni, maficho mengine ni ngome zimejengeka, zimejengwa. Sasa neno la Mungu ni nyundo inayovunja mawe vipande vipande. Elewa, kuna kuvunja na kuvunja vipande vipande, yaani panavunjika mahali kwa namna ambayo ni ngumu kusema kwamba kuna kitu kitaendelea kujificha mahali pale. Kama ni kuvunjika, vinavunjika vipande vipande, vipande vipande. Sasa nasema neno langu mimi Mungu ni nyundo, likipita mahali linavunja vipande vipande. Ile ya kwanza ni moto, likipita mahali linachoma, linaunguza, linalamba. Lakini anasema neno langu pia ni nyundo inayovunja mawe vipande vipande. Maana yake nini? Tafsiri kubwa ambayo nataka uione, kwa sababu hizi ni ajenda za namna ya kuomba, namna ya kuomba, kwamba neno la Mungu ni nyundo. Kwa hiyo unapotumia neno la Mungu kwenye kuomba, unapoomba kwa kutumia neno la Mungu ni sawa na kupiga nyundo kwenye ngome za maadui, au kuachilia nyundo ya kimungu kwenye ngome za kiadui na kuzivunja vipande vipande. Hiyo ni namna ya kwanza, na ni namna ya pili, na ni sifa ya pili. Andika Yeremia 51:20. Yeremia 51:20. Nasema mahali hapo kusomee 51:20. Yeremia 51:20. Neno la Mungu linasema, wewe u rungu langu na silaha zangu za vita, kwa wewe nitawavunja vunja mataifa, kwa wewe nitaharibu falme. Bwana Yesu asifiwe. Sasa niangalie kwenye kuomba, ndipo ambapo uwe na ujasiri wa kuomba. Ninapita, ninaenda, ninavunja, ninaenda, kwa sababu neno la Mungu linakufanya wewe kuwa nyundo ya Mungu, kuwa rungu la Mungu. Jifunze kuomba hivyo, usiombe tu katika jina la Yesu. Wakati mwingine unaenda, Mungu anasema wewe u rungu langu na silaha zangu za vita. Nani wewe? Kwa hiyo kuna mahali wewe ni silaha, unapita kama rungu la Bwana. Unaelewa kazi ya rungu la Bwana ni pamoja na kuvunja, ni pamoja na kupiga. Anasema nitawavunja vunja mataifa. Kwa nani? Kwa wewe. Lakini anasema kwa wewe nitaharibu falme. Vita vyetu sisi si juu ya damu ya nyama, Vipande vipande. Zaburi ya pili mstari wa 8 na wa 9, utawaponda kwa fimbo ya chuma, nawe utawaponda kwa fimbo ya chuma, nawe utawavunja kama chombo cha mfinyanzi. Utawaponda kwa fimbo ya chuma, nawe utawavunja, utawaponda kwa fimbo ya chuma na kuwavunja kama chombo cha mfinyanzi. Hiyo ni sifa ya pili ya neno. Neno la Mungu ni nyundo. Kwa hiyo ukiwa nalo, ukilitumia, litawafunua maadui. Gonga tu nyundo, gonga tu nyundo. Ashukuriwe Mungu. Neno la Mungu linathibitishwa. Jambo likiwa likishakuwa la kimungu, lazima vinywa viwili vitatu vithibitishe neno. Mtumishi wa Mungu wakati anatusalimia akasema, moto wa Mungu hauna madhara kwa mtu wa Mungu. Moto wa Mungu una madhara kwa mtu asiye wa Mungu. Ukiona mtu anapata shida kuingia kanisani, jua huyo ana shida yeye mwenyewe, sio kanisa lina shida. Jua yeye mwenyewe ana shida. Ukiona mtu anapata shida kuwa karibu na wewe, jua yeye ndio shida. Hivyo hivyo hata kama ni nyundo, we gonga tu. Kama mtu wa Mungu havunjiki vipande vipande, vya adui ndivyo vinavyovunjika vipande vipande. Gonga tu, ponda tu, piga tu na fimbo ya chuma. Kama sio adui havunjiki. Anayevunjika ni waadui tu, kwa sababu cha Mungu, uwepo wa Mungu, silaha za Mungu zina nguvu kwa adui, zina athari kwa adui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Okay. Sifa ya pili, sifa ya tatu ya neno. Haraka haraka na kutupa haraka haraka. Nataka tukaombe. Kwa unapoomba utakuwa unatupa neno. Tupa neno, bomoa ngome zao hizo. Tupa neno. Ninaenda kama nyundo, tupa nyundo huko. Bomoa. Nyundo zinaenda, usijiulize zina kilo ngapi. Biblia inasema zikipiga jiwe linavunjika vipande vipande. Zikipiga jiwe linavunjika vipande. Usijiulize lina uzito gani, hilo ni nyundo. Wewe elewa ni nyundo. Inaenda sawa sawa na kiwango cha adui alivyo. Jambo la tatu, neno la Mungu ni upanga wa Roho. Andika haraka haraka. Ni upanga wa Roho. Neno la Mungu ni upanga wa Roho. Waefeso 6:17. Waefeso 6:17. Neno la Mungu ni upanga wa Roho. Ni upanga unaokata roho. Waefeso 6 mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Mwambie jirani yako, neno la Mungu ni upanga wa Roho. Ni upanga unaokata roho za adui. Ni upanga unaokata roho za adui, sio roho za mtu, sio roho za Mungu. Ni upanga unaokata roho za adui. Ni upanga kabisa. Lakini kinachokatwa na huo upanga ni roho za adui. Wanasema, niseme tena hapa, tunapohitaji kukata katika damu na nyama, ziko panga za mwilini, na kwenye ulimwengu wa roho ziko panga za rohoni. Panga za rohoni, upanga wa roho katika ufalme wa Mungu ni neno la Mungu. Neno la Mungu ni upanga unaokata roho. Sasa elewa, mtu anapotamka neno la Mungu, kinachotoka ni neno kwa adui, ni upanga wa roho unaokata hiyo roho. Linatamkwa neno, kinachotoka ndani yake si neno, kinachotoka ndani Tuongee mambo mengine. Neno la Mungu, neno la Mungu, mara kwa mara neno la Mungu ndio nini? Hebu tuongee mambo mengine, kwani tuweze kuongea maisha? Unaposema neno la Mungu, kuna namna linamkata ndani, anaumia. Akiumia, ile roho iliyo ndani yake hiyo inagoma, ambia ataendelea tu kuumia. Tusome kitabu cha Ufunuo sura ya 19. Kitabu cha Ufunuo sura ile ya 19. Kuna faida ya kuwa na neno la Mungu. Kuna faida ya kuwa na neno la Mungu ndani yako. Kuna faida ya kuwa na neno la Mungu. 19 mstari wa 13 na ule wa 15 na wa 16. Lakini 11 mpaka 16. Ufunuo sura ya 19 mstari wa 13 anasema, naye amevikwa vazi lililochovya katika damu, na jina lake akaitwa Neno la Mungu. Na jina lake akaitwa Neno la Mungu. Mstari wa 14, na majeshi yaliyo mbinguni yakamfuata. Huyu anaitwa Neno la Mungu. Huyu anaitwa Neno la Mungu, majeshi ya mbinguni yakaambatana naye. Yeremia 1:12, Mungu analiangalia neno ili alitende. Kwa namna nyingine, yeye aliye na neno la Mungu ndani, analiishi neno la Mungu, analiamini neno la Mungu. Nyuma ya hilo neno, majeshi yote ya mbinguni, mbingu nzima zinaungana na neno, zinaambatana na neno. Yeye aliye na neno la Mungu. Kwa nini Biblia inasema na majeshi yote yaliyo mbinguni yakamfuata? Maana yake yeye aliye na neno, majeshi yote ya mbinguni yanasimama upande wa Mungu, yanasimama upande wake. Aliye na neno la Mungu analiamini na analiishi, mbingu zinasimama nyuma yake kumsaidia. Usifanye vita na mtu ambaye ana Mungu ndani yake. Usifanye vita na mtu ambaye analiamini neno la Mungu katika roho na kweli, analiishi neno la Mungu, anakiri neno la Mungu. Usifanye vita naye, mbingu zote ziko nyuma yake. Hautahimili hiyo vita, hautaweza hiyo vita. Biblia inasema wamepanda farasi weupe na kuvikwa kitani nzuri nyeupe. Tuna mstari wa 15. Na upanga mkali hutoka kinywani mwake ili awapige mataifa kwa huo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Na upanga mkali hutoka kinywani mwake ili awapige mataifa kwa huo. Kwa fimbo ya chuma naye atawakanyaga, naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, naye atakanyaga shinikizo la mvinyo wa ghadhabu ya hasira ya Mungu Mwenyezi. Naye ana jina limeandikwa katika vazi na paji lake, Mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Sasa picha ambayo nataka uone, anasema na upanga mkali utatoka kinywani mwake. Usifikirie panga zinachomoka hivi. Neno, neno, nani anazungumzwa? Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Neno lake hilo ndio neno hili ambalo tunasoma, ndio neno hili ambalo ametupa. Maana hili neno ni upanga. Yeye aliye na neno la Mungu kwenye kinywa chake anapotamka, kwenye kinywa chake anapoachia neno, vinatoka vitu, sio neno. Kumbuka, vitu vyote vimefunuliwa kwa neno, vitu vyote vimeumbwa kwa neno. Maanake neno linapoachiliwa kwenye ulimwengu wa roho ni kitu, ni silaha ya kiroho. Kwa inatoka ni panga, toka ni panga. Soma Waebrania 4:12, taona Waebrania 4:12 kidogo, haraka haraka kidogo. Waebrania 4:12. Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili. Hilo ni neno la Mungu, lina ukali kuliko upanga wowote uliowahi kuona duniani kwenye kukata kuwili. Sasa unaelewa neno la Mungu?
Na ukali kiasi gani? Maana yake unapoliachilia neno linafyeka roho. Wewe itajulikana tu. Omba tu kwa ajili ya rafiki yako, hiyo roho ikifyekwa urafiki unakufa. Yaani kuna roho inayomfanya awe rafiki. Unapoomba kwa kutumia neno, hiyo roho inakufa, kwa sababu ni upanga wa roho. Hiyo roho inafyekwa. Ikifyekwa urafiki unaisha. Unajua huyu hakuwa rafiki, alikuwa ni adui, amejivika urafiki. Sifa ya nne, haraka haraka. Sifa ya nne, haraka haraka, nikakupa jambo moja tukaombe. Sifa ya nne kwa haraka, neno la Mungu ni uhai. Kwenye mabano andika pumzi ya Mungu. Neno la Mungu ni uhai, kwenye mabano pumzi ya Mungu. Tumesoma Waebrania 4:12, hiyo anasema neno la Mungu li hai, lina uhai, likiingia mahali linaachilia uhai. Yeye aliye na neno la Mungu lazima na uhai katika maombi ndani yake. Sio tu kwamba neno la Mungu kama silaha, linampa mtu uhai wa kiroho. Ndiyo maana neno la Mungu ni chakula cha roho. Mwilini ukiacha kula unakufa. Ni muda tu, unaweza ukakaa siku 7, 8, nyingine mpaka 10, 14, unakufa mwilini. Kuna chakula cha roho. Chakula cha roho ni neno la Mungu. Neno la Mungu ni chakula cha roho kwake aliyeokoka. Akila linampa uhai ndani yake. Uhai ukiingia unaenea kwenye maisha yake. Sasa unisikilize. Unisikilize. Nimekwambia kwenye mabano andika pumzi ya Mungu. Kwenye kitabu cha Samueli wa pili, haraka haraka. Ni kitabu cha Samueli wa pili. Nikufundisha haraka haraka kidogo. Samueli wa pili sura ya 22 mstari wa 16. Ndipo ikaonekana mikondo ya bahari, misingi ya ulimwengu ikafichuliwa kwa kukemea kwake Bwana, kwa mfumo wa pumzi ya pua ya puani mwake. Nirudie. Ndipo ikaonekana mikondo ya bahari, misingi ya ulimwengu ikafichuliwa kwa kukemea kwake Bwana, kwa mfumo wa pumzi ya puani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe mnaandika. Leo siku hapo na nyinyi mhubiri. Ambia rudieni kuhubiri kile kile nilichokihubiri. Tunza kumbukumbu kama unajua kusoma na kuandika. Sasa usikie. Biblia inasema ndipo ilipoonekana mikondo ya bahari. Lakini kwenye mikondo ya bahari ikaonekana misingi ya ulimwengu imefichuliwa, imefunuliwa. Misingi ya ulimwengu ikafunuliwa. Sasa angalia Biblia inavyosema. Ilifunuliwa kwa nini? Mungu alikemea. Alipokemea nini kilienda? Ulienda mfumo wa pumzi ya Mungu. Ule mfumo wa pumzi ya Mungu ulienda ukafunua misingi ya ulimwengu. Bwana asifiwe. Nifundishe ili tuelewane. Wewe unapopumua, ile pumzi inaweza kusukuma karatasi. Unaweza ukapuliza, ni pumzi. Ile pumzi ina uwezo wa kusukuma vitu. Kama ni karatasi zikafunuka, kama hata mbili tatu zikafunuka. Zimefunuka kwa pumzi ya nani? Iliyo ndani yako, uliopumua tu, hiyo ikafunuka. Sasa angalia, anasema ule mfumo wa pumzi ya Mungu ulipopita, ile misingi ya ulimwengu iliyokuwa imefichwa ikafichuliwa, ikaonekana. Kwa nini? Kwa sababu ya ule mfumo wa pumzi ya Mungu. Okay, sikiliza. Mfumo wa neno la Mungu unafanya watu waokoke. Mfumo wa neno la Mungu unafanya Zaburi anasema hivi, okay, hapo hajalirudia, ni kwenye Zaburi 18 anasema hivi, kwa neno la Bwana mbingu zilifanywa na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake. Pumzi ya kinywa chake. Kwenye Zaburi 18:15 hapo ndipo alipolirudia lile neno la alilolisema Nabii Samueli. Amerudia hilo neno kwenye 18, 18, 15, kama niko sawa sawa. 18:15 ndipo ikaonekana mikondo ya maji. Nasema misingi ya ulimwengu ikafichuliwa, e Bwana, kwa kukemea kwako, kwa mfumo wa pumzi ya puani mwako. Kwa neno la Mungu limebeba pumzi ya Mungu. Pumzi ya Mungu inapoenda, ule mfumo wa pumzi ya Mungu unafunua yale yaliyojificha, unafunua vile vilivyojificha, unafunua visivyoonekana vipate kuonekana. Malizia kwa Ayubu 4:9. Ayubu 4:9 ili tusogee mbele kidogo. Kianza naye anasema hivi, kama mimi nilivyoona hao walimao maovu na kupanda madhara huvuna yayo hayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni mchana leo, ni asubuhi leo, mchana leo, ni mchana leo nimezungumza neno hili, naomba nikukaribie kidogo tena. Usimfanyie mtu jambo baya unapokuwa hapa duniani. Usimfanyie mtu kitu kibaya. Matendo ni mbegu unayopanda kwa ajili ya maisha yako mwenyewe. Nirudia jambo hili kwa upendo mwingi sana. Usimtendee mtu jambo baya hapa duniani, kwa sababu anasema nimeona waovu walimao madhara wanayavuna yayo hayo. Naelewa? Usimseme mtu vibaya hapa duniani. Biblia inasema ya kwamba chochote unachomtendewa mtu na wewe utatendewa. Hii dunia haitapita mpaka malipo yake yote yote yale uliyowatendea watu yote yakamilike. Haitapita. Tuko mwishoni sana, lakini haitapita kama unavyofikiria. Usimseme mtu vibaya, usimtendee mtu jambo baya. Unapomfanyia mtu jambo baya ni sawa na umejifanyia wewe mwenyewe. Unapomnena mtu yoyote jambo baya ni sawa na umejinena mwenyewe. Usimfanyie mtu jambo baya. Hii lugha inayosema malipo ni hapa hapa duniani sio ya kupuuza, sio ya kupuuza. Chochote unachofanya hapa duniani, unachosema hapa duniani, uwe na uhakika siku, saa, dakika usiojua, utasemwa, utafanyiwa hayo hayo. Hata kama asipokufanyia yule yule, Mungu ataleta mtu mwingine tu. Huwa nawaambia watu na niwaambie tena, usimuonee mtu hapa duniani, hata kama ni mnyonge. Mungu wake yuko mbinguni, atakuinulia mtu mwenye nguvu, atakutesa. Mtu anaweza akawa ana kinywa cha kukujibu asikujibu, ukajiona umeshinda, lakini kumbe unaenda kwenye anguko lako. Atainua mtu wa kusema, wa kukushambulia kwa namna ambayo hautafikiri. Usimtendee mtu jambo baya, epuka mabaya. Yaani epuka, epuka. Biblia inasema kama mimi nionavyo hao walimao maovu na kupanda madhara huvuna hayo hayo. Hauwezi ukavuna kingine. Kile unachotenda ndicho kile kile utakachokivuna. Unavyomtendea mtu Mwanangu hata kuzimu. Usimtendee mtu jambo baya. Mstari wa 9. Kwa pumzi ya Mungu huangamia, kwa kuvuma kwa hasira zake humalizika. Pumzi ya Mungu inawaangamiza. Pumzi ya Mungu inawaangamiza. Neno la Mungu ni uhai wa Mungu, ni pumzi ya Mungu. Linapopita kwa pumzi ya Mungu, waovu wanaangamizwa. Kwa pumzi ya Mungu, waovu wanamalizika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, kanisa la Mungu. Okay, nataka tuangalie mifano hapa, lakini kwa sababu nakufundisha na kuhubiri hapa, nizungumze tu na mtu mmoja dakika chache tu. Nazungumza juu ya madhara ya kutenda mabaya. Usimtendee mtu jambo baya. Itakuwa hekima sana na akili mno kunyamaza kimya. Ukitendewa jambo lolote baya, una akili, una hekima, nyamaza kimya. Lolote lile. Kulalamika hakusaidii. Kujitetea ndio unazidi kuharibu. Si unaona anavyojitetea? Si unaona? Si unaona? Si unaona? Kaa kimya. Usijibu kitu, usitende tendo lolote lile la kulipiza ulichotendewa. Kwa sababu ukitenda tendo lolote la kulipiza ulichotendewa, mabaya yanakuja kwako mara mbili. Unakuwa una tofauti na mtendaji. Umetendewa baya, kaa kimya. Usijibu lolote, usitende lolote la kulipiza. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo neno la Mungu ni moto, neno la Mungu ni nyundo, neno la Mungu ni upanga, neno la Mungu ni pumzi ya Mungu. Sasa nataka nikupe mfano mmoja tu wa ahadi unazotakiwa kuwa nazo ili kuwafunua maadui waliojificha, ili wafunuke na kuwa wazi. Ahadi hii ukiwa nayo, uiamini, uiishi na uikiri, itakusaidia. Mifano kadhaa, nianze na mfano tu mmoja hapa jioni, nakupa tu mfano mmoja. Mfano wa kwanza, andika mifano ya ahadi za Mungu unazotakiwa kuwa nazo. Mifano ya ahadi za Mungu unazotakiwa kuwa nazo. Mfano wa kwanza, ahadi ya kumiliki. Andika ahadi ya kumiliki. Ahadi ya kumiliki. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa 26. Ahadi ya kumiliki. Ahadi ya kumiliki ni moja ya ahadi unazotakiwa kuwa nazo, kwa sababu hii ndiyo inayokufanya umiliki kitu hapa duniani. Hii itawafunua maadui wanaopigana na wewe ili usimiliki. Hii ni silaha itakayopigana na maadui zako walio mafichoni, wanaozuia wewe usimiliki. Maana wako maadui ambao wanazuia usimiliki, usimiliki kitu, usiwe na kitu. Sasa ni moja ya ahadi inayowafunua wale waliojificha, wanaozuia kumiliki kwako. Asimiliki nyumba, asimiliki usafiri, asimiliki afya, asimiliki. Yaani wale wanaozuia umiliki wako ni ahadi inayowafunua. Biblia inasema hivi, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na wanyama na ndege wa angani na nchi na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Hili neno la kutawala ni neno la kumiliki. Hili neno la kutawala ni neno la kucontrol, kuvifanya vitu viwe chini ya mamlaka yako. Ni neno la kufanya vitu viwe chini ya utiisho wa kwako. Sasa angalia, Mungu anasema na tumfanye mtu, lengo la kumfanya awe mtawala. Haujaja duniani.
Ukijua kwamba wewe ni mtawala ndani ya ufahamu wako, utabeba neno la kiutawala. Mtawala huwa atiitii huruma. Nilikwambia Mungu haangalii kutia kwako huruma, kwamba umelala njaa siku mbili, Mungu akuhurumie kwa kutia huruma na kusema kwa kweli mimi nina changamoto sana. Mungu analiangalia neno. Neno lipi? Mimi ni mmiliki. Unamiliki nini? Unatawala nini? Ni mmiliki, unayemiliki kitu gani? Kutia huruma hakusaidii, kulalamika hakusaidii, kuvunjika moyo hakusaidii. Kinachosaidia ni kujua kwamba mimi ni mtawala. Kama ni mtawala, nina neno. Mtawala anatawala kwa neno. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewa hivi, rais wa nchi hapa akisema neno linaingia kwenye sheria. Akisema jambo hili linakuwa sheria. Neno la mfalme ni sheria ya mfalme. Neno la mtawala ni sheria ya mtawala. Unatawala kwa neno. Lazima liwepo neno ndani yako la kukufanya utawale, umiliki. Haumiliki kwa ngonjera, unamiliki kwa neno. Neno ndilo linalokupa kumiliki. Sasa lile neno likiwa ndani yako la kumiliki na kutawala, ukaliamini, ukaliishi, ukalikiri, hilo ndilo linalofunua maadui. Wewe rafiki yangu, ngoja mimi nikwambie kitu. Ngoja nikwambie kitu. Ukilisema neno la Mungu katika roho na kweli, wewe siku moja tu kaa na watu waambie, kwa kweli mimi ni mmiliki wa viwanda. Angalia nyuso zao wanasemaje. Pale utaona wengine wanacheka, pale wengine utaona wanakunja nyuso zao, pale wengine utaona wanakuunga mkono. Kuna namna utawasiliana nao ujue kwamba huyu ananiunga mkono. Kama unalisema kutoka ndani ya moyo wako, utaona hiyo. Kwa hiyo neno la kumiliki, ahadi ya kumiliki, ahadi ya kutawala ni ahadi inayowafunua maadui waliojificha. Kwenye mstari wa 28 sura ya kwanza, Mungu anawaambia, Bwana Mungu akawabarikia, akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini. Popote ulipo, fahamu wewe ni mmiliki, ni mtawala unayetakiwa kutawala. Lakini fahamu neno hili, mtawala asiyezalisha, asiyezaa, mtawala wako anakufa. Hili neno la utawala linaambatana na kuzaa, zaeni, linaambatana na kuongezeka, mkaongezeke, linaambatana na kujazwa, mkaijaze nchi na kuitiisha. Hili ni neno ambalo ni ahadi ambayo inampa mtu kumiliki na kutawala. Ni neno la ahadi. Popote pale unapokuwa lazima ujiambie mimi ni mmiliki. Mahali hapa napamiliki. Kwa neno langu kila kitu kitakuwa. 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 Kwa neno lipi? Unasema neno la Mungu. Maana Mungu yuko ndani yako. Wewe ni Mungu katika dunia hii. Wewe ni Mungu. Kwa neno langu kila kitu kitakuwa. Tembea na ufahamu huo. Tembea na ahadi hiyo kwamba mimi ni mmiliki. Kwa sababu unapigana na mapepo, hauna hata identity ya umiliki, hauna utambulisho wa umiliki, hauna ukiri wa umiliki. Hauna ukiri wa umiliki. Hivi unajua ni vitu vya ajabu sana. Mungu anamwambia mtu, hii nchi ni ya kwako wewe, nimekupa, utaimiliki wewe na watoto wako. Ni nchi ambayo ina watu. Ili Mungu akupe kitu, hakupi kikiwa kina mwenyewe, anakupa kikiwa na mwenyewe. Unamilikije? Lazima uwe na neno la ahadi ya kumiliki.
Siku moja, nyinyi mnaelewa, nilimsikia Mwalimu Christopher alikuwa ameenda Kenya zamani sana, wakati anaanza huduma, alikuwa na hela ambayo alikuwa anategemea ataenda kununua spika. Alafu mtumishi aliyekuwa anahubiri pale akasema kuna mtumishi mmoja amekuja hapa, umetoa sadaka. Mungu anasema toa sadaka bado kwa ajili ya huduma yako, toa sadaka. Watu wote kimya. Narudia tena, kuna mtu amekuja na hela, unataka ukafanya hivi, nasema hiyo sadaka toa. Mungu anasema utoe. Wewe ukisema hivi kanisani hivyo, kizazi hiki cha sasa, mchungaji anataka sadaka huyo. Maana akili zao ziko kwenye mchungaji tu kutaka sadaka. Akaondoka, akaitoa ile sadaka. Alikuwa anataka akanunue vyombo, akapita dukani, akakuta spika zipo. Akaiambia hivi spika, wewe spika, nisubirie hapa, naenda Tanzania, naenda kuchukua hela na kuja kukuchukua wewe. Anafika Tanzania, anapata hela. Anapata hela, anarudia spika. Wewe unataka tu umiliki kimoyomoyo tu. Yaani kimoyomoyo tu. Wewe wengine mnamiliki magauni tu. Kwa kweli ile gauni wasipolichukua nitakuja nilichukue. Na alichukuliwi mpaka ukalichukue. Nimeona kakiatu kakali si. Yaani aka mtu asipokachukua nakuja kukachukua. Ngoja nitafute hela. Napata hela na kuchukua. Vinaanza na kuamini, vinakuja na kukiri. Ni lazima ukiri umiliki. Ukikiri kumiliki, kumiliki na kwa sehemu ya hali yako. Ukimiliki, maadui zako watajulikana tu, watakasirika tu, hasira yao itakuwa wazi, watalopoka tu. Binti mmoja amejituliza tuliza na rafiki yake kachumbiwa. Unajua ile kujihesabu kwamba mimi ni bora kuliko mwingine. Na unajihesabu wewe ni bora kuliko mwingine, alafu yule mwingine ndio anachumbiwa. Sema haiwezekani, haiwezekani kabisa. Kwanza yani anamwambia hivi live, sura yenyewe hauna. Anakuchumbiaje huyo, anakuchumbiaje? Sura, alafu baadaye samahani bwana, unajua yani kwa kweli na mimi naumia, nataka niwe kwenye ndoa na nini na nini. Naelewa, kumbe na shetani hapa hapa. Shetani hayuko mbali. Shetani yuko hapa hapa. Miliki waone maadui zako, miliki. Watafunuka tu. Ni lazima utembee unakiri, mimi ni mmiliki. Unamiliki nini? Tamka kama ni ardhi. Alimwambia Yoshua hivi kwenye Yoshua 1:3. Alimwambia hivi Yoshua. Yoshua aliambiwa hivi 1:3. Akaambiwa hivi, kila mahali. Hebu sema kila mahali. Sema tena kila mahali. Hajachagua. Yaani hii ngoja nifafanue vizuri. Si mnasikia watu wanasema unaenda kwenye nyumba ya mtu unasema unamiliki. Unamiliki nini? Huyo kama ana shetani, shetani asinisumbue. Ndio kumiliki. Kumiliki ni kuvifanya vitu kuwa chini ya utawala. Nenda kwenye nyumba ya mtu, hata kama ni nyumba ya mtu, mahali hapa anapamiliki katika jina la Yesu. Kaa. Yesu aliye Mungu aliye ndani yako anapamiliki kwa ajili yako. Biblia inasema kila mahali, sio baadhi. Kwenye duka la mtu miliki hivyo hivyo, ni la mtu miliki hivyo hivyo. Mapepo ya mle yasikusumbue. Kila mahali ni barabarani, wewe miliki tu, ni barabara, mali ya serikali, miliki. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu, nimewapa ninyi kama nilivyomwambia Musa. Kwa hiyo kila mahali unapokanyaga umepewa. Kila mahali unapokanyaga umepewa. Kila mahali unapokanyaga umepewa, Mungu amekupa. Swala wewe kumiliki ni la kukiri na kulitamka. Kwa hiyo hebu kuza tu ukiri wa kusema mimi ni mmiliki na mimi ni mtawala, sawa sawa na hiyo Mwanzo tuliyosoma. Labda ngoja nikuongezee Zaburi hii, Zaburi ya 8, Zaburi ya 8 mstari wa 4 na ule wa 6. Mtu ni kitu gani hata umkumbuke, binadamu hata umwangalie? Zaburi ya 8 mstari wa 4 mpaka ule wa 6. Mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie? Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umevika taji ya utukufu na heshima. Mstari wa 6, umemtawaza juu ya kazi za mikono yako, umevitia vitu vyote chini ya miguu yake. Ardhi hajaumba mtu, we miliki tu, miliki tu. Amiliki gari, amiliki ardhi hii ardhi namiliki, namiliki sawa sawa na neno la Bwana.
Na beba neno hilo, beba hiyo ahadi, tumia hiyo ahadi kufanya vita. Unaweza kuwa kwenye familia na si mmiliki katika familia. Mungu akusaidie na Mungu akufanye kuwa mmiliki katika jina la Yesu aliye hai. Okay, kwa hiyo nimekupa mfano huu. Beba hiyo ahadi, tembea kila mahali na kwanza iamini. Amini kwamba Mungu amekuumba wewe ili uwe mmiliki. Amini hivyo. Kila unachokiona kisemeshe. Naambia imani ni mwenda wazimu, ni mjinga wakati mwingine, ni mpumbavu tu. Kuna vitu fulani baada ya mimi kuvijua, ninapotembea barabarani niko peke yangu, hata kama sijaona kitu nasema pisheni, napita, pisheni, napita, napita, unaenda. Pisheni, napita. Siku nyingine hata usipoviambia pisheni, vyenyewe vinajua kama vile jamaa pisheni kapite. Vinapisha, unapita. Ondokeni, napita. Pisheni, napita. Vinapisha, unapita. Jifunze kuvisemesha vitu. Jifunze kusemesha. Kama ni ardhi isemeshe. Ni kitu semesha. Hata kama ni cha mtu mwingine. Penda mchungaji mmoja anasema unajua hata kama hauna hela, mwambie mtu una shilingi 10,000 hapo. Akikupa unaiambia, unaichukua ile shilingi 10,000. Mwambie ni azime tu hapa hapa nakurudishia ni azime. Anakuazima 10,000. Akikuazima unaishika. Unaiambia wewe 10,000. Wewe 10,000, mimi ndio mmiliki wako. Mimi ndiye nayetakiwa kukumiliki. Sasa nakutuma kawaambie na wenzako mmiliki wenu, mimi mmiliki wenu na wahitaji nje kwa wingi. Alafu namrudishia 10,000 yake. Mwambie asante. Unaweza kufanya hivyo. Wapendwa wastaarabu. Wapendwa wastaarabu. Amrudishia, akikuangalia kuangalie. Akikwambia mchawi we nenda, usimjibu kitu. Si umeshafanya tendo la imani? Si umesemesha hela? Alafu zinakuja, ukiamini zinakuja. Shida kuamini, si ndio? Zinakuja kujaje? Wewe unaelewa hela zinakuja kujaje? Anaelewa ni Mungu. Wewe amini. Kazi yako ni kuamini. Amini tu. Ndivyo alivyosema Yesu. Wewe amini tu. Ndicho kinachotakiwa. Amini tu. Okay. Tunaenda kushiriki meza ya Bwana. Kushiriki meza ya Bwana hii tunatamani kukuza ahadi za Mungu ndani ya mioyo yetu. Na hii tunaenda kushughulika nayo ni haya ambayo tuliyoyaangalia huko. Tunaposhiriki tutaomba, tutatupa moto, tutatupa nyundo, tutatupa upanga wa Roho kwenye ulimwengu wa Roho, tutatupa, tutaachilia pumzi ya Mungu ikawafunue, lakini tutakiri umiliki. Nataka tukuze kukiri umiliki, kukiri umiliki. Kiri hiyo, amini ahadi ya Mungu katika kumiliki. Omba Mungu akupe kumiliki, kumiliki uchumi. Omba Mungu akupe kumiliki, kumiliki ardhi. Hata kama una ardhi, Mungu akupe tena ardhi. Mungu akupe kumiliki, yaani upate kitu cha wewe unamiliki smartphone tu. Basi wewe ni mtu duniani tena. Ukiondoka watu hata wasumui kusema jamani huyu jamaa alikuwa na kiwanja wapi? Wewe unamiliki smartphone tu. Hapana bwana. Mungu akupe kumiliki. Upate kumiliki. Unaposhiriki, rudi kwenye asili ya umiliki, kumiliki. Kwani shetani alifunukaje? Si alienda kutaka kuwatoa kwenye umiliki na alifanikiwa? Maadui utawajua tu, watafunuliwa tu, watakuwa wazi tu. Simama kwa miguu yako, nataka tukaombe. Kumbuka tuliowaambia. Tunaanza na moto, tupa moto walioko mafichoni, pumzi ya Mungu. Wewe tupa, tutumie neno la Mungu, vifunuke vyote kwa ahadi ya umiliki, wafunuke wote, wawe wazi. Peleleza ndani